Okay.
So nikiangalia hapa, hii inakaa around miti mbili ama tatu ndio imekusanywa hapa. So I think inangojea kuchomwa itoke makaa. Kama hii hapa tunaona this, hii iko freshly cut. Hii haijakatwa kitambo sana, hata imegonga gongwa huku. They are very fresh. Yeah, kuna miti kadhaa huku zimekatwa. You can see hata hii hapa hivi. Ziko mingi, na nadhani wakiendelea kukata miti hivi the whole area hapa ukiona around penye niko pako clear. This is erosion, na hii erosion inaletwa kwa sababu ya kukata hiyo miti, na hiyo miti ikikatwa, hiyo miti ndio ingekuwa inafaa kushikilia hii mchanga inateremka huku chini, lakini hiyo miti venye inakatwa tunaona hata kuna mizizi huku, so ni miti imekatwa huku. Hii miti ndio ingekuwa inashikilia hii mchanga yenye inabebwa na maji. Na tunaona hata hapa kuna hizi branches. Hizi ni branches za miti, so clearly hizi ni miti zimekatwa. There are almost 10 trees hapa. Hizi ni almost 10 trees from the size ya miti venye tunaona huku. This can be 10 trees. Hata hapa on this side tunaona kuna mti zimekatwa. The area iko so clear. The area imekuwa cleared na miti because pia hapa it's another open field. So tunataka kuingia kwa hii boma iko hapa, tuone tupate kuelewa hii miti inakatwa kwa nini na purpose ya hii miti kuwa hapa ni gani. Habari yenu? Naomba kuongea na nyinyi. Naitwa Elijah Kambo. Fanya media Elveza. Tunafanya story kuhusu miti around, na tukiangalia kama hapa nimezunguka zunguka, kunaona kuna miti pale, kuna ingine imekatwa pale. Sasa sijui unaweza tuelezea hii miti ni ya nini, imekatwa lini?
Kwani miti nataka kuelezea aje?
Kama ni ya, pale si tunaona miti imekatwa, na kule chini nimeangalia naona kumechomwa makaa, so inaweza kuwa ni ya kuchoma makaa ama
Eh. Ah ah. Ni kuwakisha tu.
Ni ya kuni tu.
Eh. Eh.
Na ile ya huko chini,
Hata hizo ni ya kuwakisha tu.
pale penye kumechomwa makaa
Wapi?
chini huko kuna mahali chini.
Huko chini kabisa. Hata sijui hapo si kwetu, si yetu. Eh, ni ya mtu mwingine.
Oh, hii iko hapa ni yenu na pia ile.
Eh. Mm.
Una ruhusa ya kukata miti?
Ah.
Hakuna ruhusa kwa si yenye imekauka.
Si nimekauka, yenye narokota yenye imekauka. Eh. Si miti, si mbichi.
So unaingia tu hapo forest na ni shamba, si shamba ya mtu, ni shamba yetu.
Ah. Ah, hizo kuni ni ya si ya makaa. Hizo kuni ni ya kupika chakula, kupikia watoto juu sina gas na sina jikoni, unapika nje. Na saa zingine wakati yenye inanyesha lazima nikate makaa. Amu sina jikoni na siwezi pika na kuni nje ikinyesha.
Naona mko na ng'ombe hapa.
Eh.
Na sijui kama kuna watu wa serikali wamekuja kuwafunza mambo ya kutengeneza biogas.
Hakuna.
Okay. Ni kitu ambacho mngetaka kufanya.
Eh. Sijasoma. Kwanza mimi hata sijaingia darasa. Nini hakuna kazi nafanya, nilikuwa nashona. Napeleka kitu Nairobi kuuza. Na saa hii kati ya corona hakuna. Nakaa tu nyumbani. Naangalia watoto. Hata saa zingine nalala njaa na mzee alikuwa anaenda Kisinjio kubruk. Saa hii hakuna watu ya hoteli. Ndio naweza kuja kuchukua.
Hoteli gani za hii area?
Sijui hoteli ni gani, ni Kiserian.
Okay. Na wananuanga pesa ngapi mti moja?
Miti haiwezi uza moja. Naweza uza kama saa hii yenye imesenya naweza uza pickup
Pika moja ni pesa ngapi?
5,000.
Unasema umepanda miti huko ndani ya boma, unaweza tuonyesha ile umepanda na pia hii miti mnaipata wapi?
Hii miti naenda kununua Kiserian. Tena hii ni ile mtu akiumwa na tumbo naweza kunywa na napona. Nimepanda hii ingine juu nataka kivuli.
Tena hii ni brush ya meno. Hii inaweza toa brush ya meno.
Inatoa brush ya meno na pia inasaidia na kivuli.
Hata hiyo ingine mtu akiumwa na meno unaweza weka na anapona.
Pia hii yote mnaendea Kiserian?
Eh, naenda ya Kiserian. Ndio hii zingine, lakini mbuzi imekula hii. Kama tupite hii.
Hapa hii mti watu wanaiulizia sana. Wanataka hii mti, wanauliza hii mti inaweza toa makaa nyingi sana, lakini wanapata wameikatalia. So nadhani pia tukaweza pata miti kama hii kubwa iwe protected, inaweza kuwa better juu pia wao wanataka hii miti, na tumeona pia wanajaribu kupanda miti ingine. Hapa kwa hii mti tunaona kuna hii inaitwa Arabic gum, na watu wa hapa wanakata hii ngozi ya juu, wanasema ni dawa ya mbuzi, na ikitoa hii Arabic gum wanaamini kuwa hiyo mti ni kama haifurahii kukatwa. So wakikata ikitoa hii haifurahii kukatwa, lakini wao hiyo ngozi ya juu wanatumia kama dawa ya mbuzi. So pia hii mti inawasaidia kwa wanyama wao.